Tisha, unajua ni vitu ambavyo tulikuwa tuvijui, na ukimwona Mheshimiwa Rais anavyozungumza, anazungumza, unamuona ina pain kutoka ndani ya moyo wake. So ni kwa sababu vile vitu tumeweza kuvitambua vile, hata mimi binafsi nilijiona roho imeniuma sana, na nikaona kwamba ni jambo ambalo la kusikitisha, kwa sababu ukiangalia ile miaka yote ambayo jambo limetokea, unagundua ni kiasi gani tumepoteza, tuko nyuma kwenye maendeleo kwa kiasi kikubwa kutokana na hayo mambo. Huenda tungekuwa tumeweza kuyarekebisha mapema, sasa hivi tungekuwa katika hatua nyingine kubwa zaidi. Watoto zetu wanateseka, hata sisi tunahangaika kila siku kufundraise madawati, matundu ya vyoo, lakini huenda tungesimamia vizuri hapo, tungekuwa tuko mbali sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo linaloumiza sana. Mimi binafsi nimejisikia vibaya sana kuona hiyo ripoti na kusikiliza zile figures zilizokuwa zinawekwa. Mungu atusaidie, aisaidie nchi yetu, amsaidie Mheshimiwa Rais na viongozi wengine ambao wanamsaidia.
Mimi nimeshuhudia kila kitu, nimeshuhudia kukabidhiwa kwa hii ripoti, na kama anavyosema Mheshimiwa Rais, sisi tunatakiwa kuwa donor country kwa sababu hesabu zilizopigwa ni za makontena 277 ambazo kimsingi ni kwamba hayafiki hata makontena ya mwezi mzima yanayotakiwa kupiga. Sasa hebu imagine 1 point something trillion ndani ya mwezi na kwa miaka yote toka 1998 mpaka leo. Ni kweli kwamba sisi tulitakiwa kuwa donor country badala ya kupitapita kuombaomba kuomba misaada. Na nafikiri kama Watanzania sasa hivi kama tuna nia kweli na tunabeba maslahi ya nchi yetu kwenye mioyo yetu, sio kipindi hata cha kulumbana, ni kipindi cha kuona nini kifanyike sasa, tusizidi kupoteza hela, na kama kuna watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kutupotezea makusanyo ya hayo mapato yetu, waadhibiwe, wachukuliwe hatua kama ambavyo mheshimiwa amesema. Naamini hii itakuwa mwanzo mzuri na tunaelekea huko kwa donor country.
Naitwa Alice Kela, msanii wa Bongo Flava. Leo nimeisikia ripoti kutoka kwa watu waliokuwa wamekabidhiwa kazi na Mheshimiwa Rais, na nimesikia makubaliano yaliyofanyika na maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Kwa kweli vitu vinasikitisha kiukweli. And mwisho wa siku lazima maamuzi yatolewe na vitu vingine viendelee. Uamuzi uliochukuliwa sio mbaya na sio mzuri, kwa sababu kuna watu watafedheheka, watanini, lakini nchi yetu lazima isonge mbele, vitu lazima visogee, maendeleo lazima tupate. So tunamwombea Mheshimiwa Rais, Mungu aendelee kumpa hekima, nguvu, asikatike tamaa, vitu vyote viende sawa.
Naitwa Nedy Music, msanii wa Bongo Flava kutokea PK Peoples kwa Pose. Nimeweza kushuhudia kile ambacho kimezungumzika kwa ajili ya madini. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha kwa taifa letu kama Watanzania na kinaumiza sana, lakini naamini kwamba kwa mujibu wa rais na uongozi mzima kila kitu kitaweza kuwa sawa na hatimaye tutarudi pale ambapo tumekuwa pazuri na patakuwa pazuri pia. Asante.
Naitwa Amini Mwenye Mkuu, msanii wa Bongo Flava Tanzania. Nikizungumzia ripoti ambayo imefanywa ya uchunguzi kuhusu madini, ripoti imekaa vizuri kwa sababu waliofanya uchunguzi ni wasomi na wamefuatilia kila aina ya madini na wamepata ukweli, na ripoti imetolewa katika wakati sahihi, na maamuzi pia ambayo yanayofanyika au yalofanyika yanayotaka kufanyika pia ni mazuri, kwa sababu tunatakia nchi yetu heri na tunatakia nchi yetu maendeleo zaidi.
Naitwa Dogo Janjaro kutokea Tip Top Connection. Nimekuja hapa kama mwanamuziki. Kitu ambacho nimekiona leo Ikulu, nimeweza kwanza kujua rais ni mtu ambaye ana maamuzi na ni mtu ambaye ana uchungu na nchi. Yaani hata the way alivyokuwa anaongea, unajua sikuwahi kupata fursa ya kukaa naye karibu hivi kumuona, lakini leo nimeweza kumuona rais ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye anaongea kwa uchungu, yani anaumia, na ni mtu ambaye hapendi mzaha katika maendeleo ya nchi. So mimi nampongeza sana rais na viongozi wote wa ngazi za nchi. Nimefurahi yani maamuzi ambayo ameyafanya. Akasema ni rafiki yangu na ni kama ndugu yangu, lakini kwenye hili namtaka achie ngazi na afikishwe katika vyombo vya dola, aje mwenyewe. So nimeweza kuona kwamba rais ni mtu ambaye hana urafiki katika kazi pia.
Mimi nimeona maamuzi ya rais ni sawa kwa sababu yeye ndo anajua uchungu wa kazi na watu waliowaajiri katika sekta binafsi. Kwa hivyo sheria imewekwa ili ivunjwe. Kwa hivyo kama mtu anahisi kweli amekosea, basi mimi sina cha kusema. Kama mheshimiwa kasema, mimi nitasema nini? Kiukweli Zimepotea nyingi sana. Kwa mimi binafsi, pato la taifa litazidi kama ndio hivi. Eh bwana, mimi sina tatizo.
Nafikiri ni kitu kimeshutusha kidogo Watanzania wengi, na ni kitu ambacho kimsingi hakuna Mtanzania ambaye anaweza akafurahi au akapenda kilichotokea, na nafikiri ni kupongeza serikali kwa sababu kwa kufanya uchunguzi huo kumebaini mapungufu mengi, na nafikiri kwa uongozi wa Bwana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tunaamini kabisa kwa hekima zake na nguvu zake atapambana na hili na hatimaye tutafikia mwafaka. Kwa hiyo nafikiri huu ndio utendaji tulikuwa tunautaka na tunauona kwa vitendo.
Muungano ulianza kwenye uumbaji wa Mungu. Ardhi mwenzake mchanga na miamba, mti na mti msitu, mtu na mtu familia, familia na familia ukoo, ukoo na ukoo, jamii kubwa ya Tanzania. Utanzania wetu ni muungano wetu. Neno ningejua siku zote.